Naam, baadhi ya wanasiasa na viongozi waliotangaza msimamo wao kwa kumuunga mkono Rais William Ruto baada ya ushindi wake wanaendelea kuchuma na kula vinono kufuatia uteuzi wa serikali. Kupitia wizara mbalimbali, Rais Ruto amefanya teuzi za hivi punde na kurejeshea mkono baadhi ya waliokubali kushirikiana naye serikalini kufuatia kura za Agosti 9 mwaka 2022. Aliyekuwa mgombea urais chini ya chama cha Agano David Mwaure ameteuliwa na waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa hazina ya kitaifa ya mazingira. Mwaure atafanya kazi kwa kipindi cha miaka 3, majukumu yake kama mwenyekiti yakianza rasmi Aprili 20 mwaka huu. Baada ya uchaguzi wa Agosti 9, Mwaure alikubali kushindwa katika kinyang'anyiro hicho na kumpongeza Ruto kwa ushindi wake. Na mtazamaji, Rais Ruto aidha amemteua aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi ambaye pia ni kinara wa chama chake cha Mbas Party kuwa mwenyekiti wa shirika la mafuta nchini NOC. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali la Aprili 19, majukumu ya Murungi yanaanza rasmi tarehe 20 Aprili. Murungi ambaye alishindwa kuhifadhi kiti chake kwa muhula wa pili baada ya kushindwa na gavana wa sasa Kawira Mwangaza katika uchaguzi wa Agosti 9, atahudumu katika shirika hilo la mafuta kwa muda wa miaka 3. Na mtazamaji, naye aliyekuwa naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau ameteuliwa na Rais Ruto kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kituo cha mikutano ya kimataifa ya KICC jijini Nairobi kwa kipindi cha miaka 3. Mwau aliwania uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Makueni japo alitemwa. Wengine walioteuliwa na Ruto ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Tharaka Nithi Samwel Ragwa kama mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB, Profesa Kimathi Mbogori Kigatiri ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya uzalishaji wa chanjo ya mifugo nchini, na Richard Cheruiyot na Godfrey Lameso ambao ameteuliwa kama mwenyekiti wa mamlaka ya EPZ na mamlaka ya uzalishaji wa umeme mtawalia kwa muda wa miaka 3.